Very much. My name is Reverend Simon Kipkogei Kimutai, and I'm proud to be the citizen living within Uasin Gishu County. I love my government so much, especially after the year 2010 with introduction of the devolution. Actually, devolution has done a lot. Like, I've just met an elder who is a former councillor and a long-time friend, and I asked him, where are you nowadays? And he said, there is no need for me to come to town. I'm just there in the villages because everything is in the villages. That means devolution has brought all services to the people, and the people are no longer moving to urban areas in Eldoret or to Nairobi. So devolution has really done great. Another thing is about bursary. I've just come from a meeting where they are dispersing bursaries in the wards, and members within the wards are very happy because now they can access bursaries. And that is so good. We have so many children now studying, getting now financial support from the counties, which is also good. A long time it was about only CDF, whereby it was difficult to find a member of parliament. But now you can easily access the member of the county assembly, can meet the people, hear their concerns, and give them what they need. So devolution has really done great.
Kwa pesa jinsi zinavyosemekana ya kwamba zinaingia vizuri hapa kwenye kaunti, unakuta ya kwamba kama sasa rais mwenyewe amesema kwamba zitaongezwa, na ukiangalia kama maendeleo ambayo iko hapa Uasin Gishu, kama sana hapa Eldoret, unakuta ya kwamba kuna kazi ambayo inaonekana imefanyika, na kazi ambayo mara nyingi mimi kuiona kazi hapa Eldoret sionagi mchana, naiona kazi ya hapa Eldoret usiku, sababu mahali kwingi kule watu walikuwa wakikimbishwa na kupigwa ngeta, unakuta mahali pale pamebadilika na kila kitu kinaonekana kizuri. So Eldoret nataka kusema kwamba tumeenda kwa hatua fulani, kuna maendeleo.
Devolution is good for this country. It has brought a lot of changes, and the best they can do is the harvest of the water, rainwater, so that we don't have any shortage of water and we can use that water for irrigation. The other thing is that they should build schools, good schools for our children, so that our children do not learn under the trees. Roads, the construction, even if the feeder roads, the county government should look at that. There are areas with no hospitals and dispensaries. It is my hope that the county government will look at that. That we have, where we don't have big hospitals, at least dispensaries, because emergency cases are handled by small dispensaries before they are referred to the referral hospitals.
Kwa majina ni Matthew Kemboi, mkaaji wa Eldoret. Sisi kama wakaaji wa Eldoret tumefurahia sana maneno ya ugatuzi, manake tunaona hii kaunti yetu imeendelea sana. Pia mambo ya security tunaona imekuwa sawasawa, mambo ya health imekuwa sawa. Watu wakienda kama ni district, mtu anaenda kupata matibabu, huwezi sikia kwamba ati hakuna dawa, hakuna nini, kila kitu tunaona iko sawasawa. Ile kitu tu tungeomba ni kwamba serikali kuu iweze kuongeza pesa iongeze pesa kwa kaunti ili kazi iendelee ikuwe sawasawa. Pia tunaona maneno ya ujenzi ya barabara imekuwa mzuri na imefanya biashara kuwa mzuri.